Neno linakuja kwetu, ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu, kweli ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 24, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 35 hadi 37 na aya ya 42 hadi 49. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 8 aya ya 4 mpaka ya 15. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, Yesu alisema kwa mfano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndiyo wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kwa kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa, Injili tuliyoisikia hivi punde inatualika tutafakari nafasi ya neno la Mungu katika maisha ya Kikristo. Kama tulivyosikia katika Injili kuhusu mpanzi aliyetoka kwenda kupanda mbegu, na kama Injili inavyotueleza kwamba mbegu ni neno la Mungu, hivyo tutajikita zaidi kuhusu neno la Mungu. Wapendwa, kabla ya kuendelea kung'amua zaidi juu ya ujumbe wetu wa leo, kwanza tujiulize kwa nini Yesu alitumia mifano kufikisha ujumbe kwa watu. Yesu anatumia mifano kwa sababu mifano inaweza kuwa ni njia sahihi ya kufundishia ukweli. Kwa hiyo Yesu alitumia mifano ili kuhamasisha wasikilizaji wazingatie mafundisho yake na ili kuwa na kumbukumbu na mambo yanayofundishwa. Hivyo Wakristo wenzangu, baada ya kuona sababu ya Yesu kutumia mifano, turejee katika mfano wetu wa Injili ya leo unaotualika tutafakari nafasi ya neno la Mungu katika maisha ya Kikristo. Ni ukweli usiopingika kwamba neno la Mungu ndiyo kiini au mwongozo wa maisha ya Kristo. Kwa sababu neno la Mungu ni taa ya maisha ya Kikristo. Tukisoma Zaburi ya 115 aya ya 105, pia neno la Mungu ni chanzo cha imani kwa Wakristo. Tukisoma Warumi sura ya 10 aya ya 17, pia neno la Mungu hutuweka huru sisi Wakristo. Tukisoma Injili ya Yohana sura ya 8 aya ya 32. Hivyo wapendwa katika Kristo, tunapotafakari ujumbe huu, tujiulize swali hili: mioyo yetu ipo katika hali gani tunapopokea neno la Mungu? Je, ni katika hali ya njiani? Yaani tunalipokea neno la Mungu bila kujali na tunalisikia lakini si kwa ajili ya wokovu wetu. Hivyo kwa kutokujali, shetani uliondoa ili tusije tukabadilika. Je, ni katika miamba? Yaani tunalipokea neno la Mungu lakini hatuna imani thabiti au mizizi kuhusu neno la Mungu. Hivyo tunakuwa Wakristo tunaoishi na neno la Mungu kwa muda tu, kisha hutoweka. Je, ni katika miiba? Yaani tunalipokea neno la Mungu huku mioyo yetu ikiwa imesongwa na mizizi mbalimbali, yaani dhambi. Hivyo neno la Mungu daima halitaweza kudumu na kuleta mabadiliko katika mioyo yetu au maisha yetu kwa ujumla. Je, ni katika udongo mzuri? Yaani tunalipokea neno la Mungu katika mioyo iliyo tayari na iliyojiandaa kupokea neno la Mungu na kuliishi. Tukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 1 aya ya 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yake, kisha ndipo utakapostawi daima. Hivyo tunapolipokea neno la Mungu katika hali ya kujiandaa na utayari, daima hutufanya tuzae matunda kama Injili ya leo inavyotufundisha.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, sisi kama Wakristo wa leo tunaalikwa kujitafakari ndani ya mioyo yetu ambayo daima husikia neno la Mungu na kulipokea. Neno la Mungu tunaolipokea katika maisha, katika mioyo yetu. Je, mioyo yetu inakuwa katika hali gani? Je, katika miamba au katika njia au katika miiba au kwenye udongo mzuri? Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu ili daima neno lake linapotujia litukute tukiwa katika hali ya udongo mzuri, yaani mioyo iliyo tayari kupokea neno la Mungu na kuliishi, ili tukazae matunda, kwa sababu neno la Mungu tukilipokea kwa uaminifu na kuliishi, maisha yetu yatawavuta wengine kwa Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Jailos Mgaya wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno hili ni daraja letu sote la kwenda mbinguni tuliyesikwa kulipokea neno na kuishi na matunda yake utayaona kweli. Kwa kujaza Roho ndani yako ataishi milele yote. Kwa Mwokozi Yesu, hilo neno ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu, kweli ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.